Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Kwanza nichukue nafasi nimpongeze Ahmed Ally. Ameongea kama mwana michezo pamoja na kwamba ni msemaji wa Simba. Alisema kwamba timu yetu imejiandaa vizuri na watafanya kila jitihada washinde, lakini endapo ikatokea bahati mbaya hatukushinda, basi niwaombe mashabiki na wapenzi wa nyumbani Tanzania wasiwe na hofu. Huo ndio mpira ulivyo. Hii timu ina rekodi nzuri, wanaongoza kwenye ligi kama sisi tunavyofanya vizuri kwenye ligi, na wenyewe mechi ya kwanza wameshinda kama tulivyoshinda sisi. Kwa hiyo wale ni timu nzuri, si timu ya kuibeza. Kwa hiyo Simba leo itabidi wawe waangalifu sana, wasicheze muda mwingi kama walivyofanya wenzetu Yanga jana ku defense kwa nyuma kila wakati.
kwa nyuma,
Lakini mimi nina imani kubwa na Simba. Kwa sababu gani? Inapofika katika mashindano ya kimataifa, nafikiri huu uchawi niliokuambia wa nje ya uwanja, nadhani Simba wanautumia sana. Haiwezekani hivi hivi kwamba jamani, hapa mkishinda kuna dola kiasi kadhaa. Hiyo ni kweli, mimi nishashuhudia nikimwona Salim Try Again mechi ya Uganda ilipokuwa ngumu, aliwaahidi wachezaji pale dola 100,000. Mganda akachukua goli moja tuka qualify. Kwa hiyo mimi ninaamini pia kwamba njia zote mbili, kwanza wana wachezaji ambao bado wadogo na striking force yetu sisi bado ni nzuri, wanachokosa tu ni kitu kidogo tu, umaliziaji wa kulenga magoli basi. Otherwise wakifanya hiyo au katika dirisha dogo kama watapata striker hata mmoja tu.
Au nani hao? Au nani unaongelea?
Simba.
Simba okay. Wanahitaji striker.
Striker lazima wanahitaji striker moja ambaye atapiga tukitaka tusitake. Mayele alikuwa hana mtu wa kumfananisha hapa Tanzania alipokuweko. Alikuwa ana uwezo, ana mbio, ana nguvu na alikuwa analijua goli.
Alikuwa na kiu. Kikubwa alikuwa na kiu.
Exactly. Alafu ana utashi ule wa kutaka kufunga goli kila wakati. Kwa hiyo unamwona kabisa, na alikuwa anajituma. Wakati mwingine unamwona kabisa huyu kaumia, lakini maskini ya Mungu bado anajituma.
Anacheza anachechemea.
Exactly.
Tahadhari za kuchukua rage kwa Simba kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mimi nakumbuka Simba kuna nature fulani hivi ya kwamba sisi hizi ni Yanga zetu kimataifa, anasema ni Yanga zetu.
Exactly.
Hasa hili inakuwa imepandikizwa kizazi na kizazi. Kuna wakati mwingine unaweza kuona Simba kama hivi si timu ya kutisha, lakini inapokuja michuano hii huwa inafanya vizuri. Lakini juu ya yote kwa yote, tahadhari, unapofahamu Algeria na Algeria.
Ni kweli wa Algeria sio wabaya, wazuri. Michezo miwili ya mwisho walitufunga, lakini na sisi kuna mchezo wa tatu ule ambao tu kwenye shirikisho tuliwapiga pale kwao Al Harash, kama unakumbuka.
Acha kuna ile ya juzi kati tena Amisriam juzi anikumbusha hiyo mechi, sijui nimefuta message yake. Kuna mechi Simba walishinda ile baada ya rufaa ile ya Mazembe wakatolewa. Tunakumbuka eh? Walivyoondolewa Simba alikwenda kucheza mechi ya mkondo mmoja na nani? Na Wydad hawa.
Wydad, eh.
Simba akatolewa, alipotolewa sijui akaenda kucheza mechi gani sijui ya kuwania I can't remember. Walifungwa Simba, walishinda goli 2-2 hapa. Wakaenda away wakafungwa goli 3 mpaka dakika ya 90. Emmanuel Okwi akafunga goli, apiga shuti la mbali kushoto kule. Ikawa 3-1, ile timu ikatolewa, ilikuwa timu moja nzuri sana.
Ikatolewa.
Mimi sijamba niandikia hii timu juzi. Simba kabla ya hiyo Al Harash mwaka Setif.
Setif ilikuwa.
Setif. Mbona message ya Riami hapa? Izuberi Fatiki na kujiamini kupita kiasi wachezaji wa nitasoma hiyo ni Entene Setif. Asante sana Barwan Muuza, shukrani sana.
Setif ilikuwa.
Kamarade kanikumbusha. So Simba wako hivyo wana bahati na hizi Juhudi.
juhudi bwana. Tena ilikuwa imebakia dakika chache. Yule
Okwi mtoa roho.
Tena huwezi kuamini ilikuwa almost 35.
hivi Aliyemfunga Yanga goli tano ni wewe ama Dalali?
Kwa Ah, ni mimi shekhe.
5-0. Sio Dalali.
Ah, ni la marehemu Manji mpaka alinikimbia. Ananiambia mpaka half time tulishawapiga bao tatu. Sasa Manji ananiambia, "Rage, what's happening?" Nikamwambia, "Bwana wewe tulia bwana, what is your problem bwana?" Akamwambia, "No, this is too much."
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.